Sisa eh. We Masisa.
Inasemaje?
Sasa kwani kuitikia huko ugomvi ndugu yangu?
Aha! Bwana Gasabo. Ina shida gani leo?
Bwana Masisa, mimi bila kukupotezea muda, mimi kuna kitu nitaka nikuulize. Mimi kusema za ukweli, sitaki kukupotezea wewe muda. Mimi leo nataka nikuulize swali hili moja. Hivi kwa mfano wewe ukisikia Gasabu amefariki dunia, yani mimi Gasabu mimi nimekufa, je, wewe kwenye msiba wangu utakuja au hauji?
Kwa nini sikuje? Yaani ile rafiki yangu ambayo ninaipenda, tunapendana kufa na kuzikana, ikufe alafu nisiende kwa msiba yake? Hiyo uongo. Lazima ikuje. Hii lazima ikuje.
Sawa. Msiba ni moja kati ya shughuli. Sasa utaratibu wa kwenye msiba kuna kipengele cha rambirambi. Wewe ukiwa kama Masisa, kwa nafasi uliyokuwa nayo kwangu mimi, je, utatoa kweli rambirambi Masisa?
Hivi ni umezamiria kuja kuniuliza maswali ya kijinga namna hii, si ndio? Imetoka nyumbani moja mbili tatu mpaka inafika hapa, ikuje kuniuliza maswali isiyokuwa na akili, eh? Nitatoa hiyo lambilambi, nitatoa.
Aya, basi sawa, mimi nimekuelewa. Na mimi sijakuuliza kwa ubaya. Tatizo lako nakuuliza swali moja, unanipa maelezo hivi. Sasa kama utatoa, mimi nataka kujua kwenye msiba wangu mimi Masisa, kwa nafasi uliyokuwa nayo utatoa shilingi ngapi?
Kitu inaitwa lambilambi ni ile mtu kujitolea kwa moyo. Unaweza ukatoa shilingi 200, ukatoa shilingi 500 au usitoe kabisa, kwa sababu sio lazima. Lakini kwa kuwa wewe ni rafiki yangu ile kipenzi, nitaangalia angalia, naweza nikatoa shilingi 10,000. Nitatoa 10,000.
Bana Masisa bana, wewe mimi ndio maana nasema kila siku wewe ni shoga yangu mkubwa. Unaona bwana? Mimi kwenye hilo wala sina pingamizi lolote, lakini ombi langu kubwa hili moja. Kwenye hiyo shilingi 10,000 utakayokuja kutoa kwenye msiba wangu, mimi nilikuwa naomba leo unipatie nusu yake, alafu hiyo nyingine utakuja kumalizia siku nikifa. Maana nilivyoamka leo
Hivi unajisikia unachokizungumza wewe, eh? Imetoka nyumbani moja mbili tatu kuja kuongea upuuzi yako hiyo, si ndio? Sikiliza, hiyo mambo ya kutoa lambilambi kwa msiba ni mambo ya kujaliwa na Mungu. Hiyo hela sina saa hii, usinitake kunitibua akili yangu, sawa? Nilijua imekuja hapa ina jambo mzuri la kuongea na mimi, kumbe huna jambo nzuri.
bana, sikiza nikwambie kitu kimoja, usinichanganye akili zangu, sija kunisafiria nini CV hapa. Mimi nasema hivi, kama umejaa sikwambie, kama umejaa sikwambie, umechanganyikiwa.
Usitibue wewe mjaluo, ikipandisha masetani takula na wewe.